Mshahara ambao wanaanza nao mara nyingi sana, kama umetumia agent ambaye hajasajiliwa na kama hujapita ubalozi, kaingia kwenye nyumba kupitia ndugu ya bosi wake, jinunulia mafuta, sabuni. Sasa ndugu zanguni, nilishawahi kusema kwamba kama huna ujasiri wa kuongea, kuna muda unaweza ukalaumu kwamba hawakufanyii hivyo vitu, lakini Hello, mambo vipi? Habari zenu? Mnaendeleaje? Bila shaka mko salama. Nami nashukuru Mungu niko salama kabisa. Asante sana kwa pole zenu, Mungu awabariki. Na hapa niko njiani naelekea kwenye park au sehemu za kucheza watoto, zile za kupumzika tu, kurelax hivi. Kama unaniangalia kwa mara ya kwanza, karibu sana. Naitwa Happiness, niko Uarabuni kama mfanyakazi wa ndani, eh? Niko hapa kuzungumzia masuala ya wafanyakazi wa ndani, changamoto, stori zao, mafanikio na fursa, eh? Hivyo basi, tafadhali usisite kubonyeza neno subscribe pamoja na kengele. Haya ndugu zanguni, ngoja tuvuke barabara nikawapeni story kidogo. Si mnajua mimi mtu wa mastori, eh? Asanteni sana ndugu zangu kwa kusubscribe. Asanteni wale wote ambao mnarudi mnaangalia video zangu. Mungu awabariki sana jamani, sana. Nafurahi, nafarijika, napata nguvu ya kuendelea kuposti video. Endeleeni kuniunga mkono na msiwe mnasahau kulike video zangu, kushare pia kwa marafiki, si ndio ndugu zangu? Haya jamani, niko hapa naona watu wachache sana. Oh my goodness. Haya, moja kwa moja kwenye point. Ndugu zangu ni wageni ambao mnatarajia kuja huku. Kwanza kabisa niseme, wageni tambueni kuwa pamoja na serikali kupanga hiyo mishahara, lakini ukifika huku mshahara ambao wanaanza nao mara nyingi sana ni riali 80. Riali 80 kama 400,000 na kitu. Na hapo kama umetumia agent ambaye hajasajiliwa na kama hujapita ubalozi na kama umeungwa labda na ndugu wa bosi. Kuna mwenzetu mmoja kaingia kwenye nyumba kupitia ndugu ya bosi wake, hajapitia ubalozi, hana agent. Na sio mmoja wanafanywa hivyo, wako wengi. Kaingia mshahara kaambiwa 80, na kibaya zaidi anajinunulia mafuta, sabuni, kila kitu anajitegemea mwenyewe, mpaka nguo hawamnunulii. Kwa mshahara wa riali 80 ni mdogo. Sasa ndio yameshamkuta, hata kuongea hawezi, anasema anaogopa. Sasa ndugu zanguni, nilishawahi kusema kwamba kama huna ujasiri wa kuongea, mtu atajua vipi matatizo yako? Kuna muda unaweza ukalaumu kwamba hawakufanyii hivyo vitu, lakini wewe hujaongea, watu watajua vipi? Jaribu kuongea. Ukiongea nao, ukiona wamekataa, basi utakuwa na jibu, lakini hujaongea nao, unawaogopa. Maisha yataendelea hivyo hivyo. Wataona kwamba 80 inakutosha. Na kibaya zaidi, wanajua 80 kwa hela ya Tanzania ni shilingi 400,000, kwa sababu aliyekuunga ametokea Tanzania. Anajua kabisa thamani ya pesa yetu. Lakini kwa maisha ya saizi riali 80 ni ndogo kiukweli. Na ukilinganisha na kazi mtu ambazo anazifanya ni hela ndogo. Sasa ndio umeshaingia kwenye hilo shimo, utafanyaje? Eh? Jamani, tujitahidi tuwe tunathubutu kuongea. Mimi ningependa nishauri yeyote ambaye atakuja kukutana na shida kama hiyo. Mwenzetu anajinunulia kila kitu, sawa? Mimi nitamsaidia kupunguza matumizi ya pesa yake. Nenda kanunue uniform, pea zako tatu tu kanunue. Nunua nguo zako za ndani. Huwezi kununua nguo za ndani kila baada ya miezi mitatu, hapana. Unaweza ukakaa nazo hizo labda dazani moja mwaka mzima au hata miaka 2 jamani. Uniform zako tatu Zitakupeleka mwaka mzima. Zikichakaa sana, utaongeza tatu tena, zikawa hata sita. Miaka 2 hizo uniform zitakupeleka. Uniform moja ni riali 2 tu. Kwa hiyo uniform tatu kama riali 6. Anza nazo hizo. Hata pia kuna magauni ya riali 2 yapo. Lakini mi naona bora zaidi nunua tu hata uniform. Dunda nazo. Kuna mtu atasema mimi sivai ma uniform. Mbona mahospitali wanavaa ma uniform? Manesi, madaktari wanavaa ma uniform. Nunua tu uniform zako hizo, fanya kazi. Ukimaliza mkataba, wanakutaka, hapo ndo utakapowabana. Utawaambia kama mnataka niendelee, ongezeni mshahara. Hawataki kuongeza, ondoka. Una haki ya kuondoka, ya kubadilisha nyumba. Uzuri zaidi, mimi nilimuuliza, je, unapewa chakula, unalala sehemu nzuri, hawakunyanyasi? Akasema hivyo vitu vyote viko sawa. Kwa hiyo kama hivyo vitu viko sawa, haina haja ya kubadilisha nyumba kwa sababu ya huo mshahara. Anza nao huo huo. Hapo mbele ukimaliza mkataba, mambo yatakuwa shwari. Labda umpate bosi kivuruge kweli kweli, ni mbishi, atakataa kukuongezea. Lakini kama anakupenda, anapenda kazi yako tuseme, hawezi kukuacha ukaondoka, atakuongeza tu. Na wewe ukomae kabisa, uambie bila kiasi fulani mimi sifanyi kazi. Ni hivyo tu. Kwa hiyo ndugu zangu wageni, tambueni hilo kabla mjaingia hapa. Agent anaweza akakuongopea akakwambia utaanza na 120, sijui 100, hasa hawa maagent ambao hawajasajiliwa. Ukweli ndio huo, ukiwa mgeni utaanza na 80. Lakini mimi namshukuru Mungu, mimi niliweza kuongea, nilianza na 500,000, riali 90 kwa miezi 5. Baadaye baada ya miezi 5 tena waliniongeza nikapokea 100. Kwa hiyo wewe mwenyewe thubutu kuongea jamani, usipojisaidia mwenyewe hakuna mtu atakusaidia kwenye hii dunia, kwa sababu wewe ndio unajua maisha yako. Tujitahidi sana. Ni hayo nilipenda kuwashirikisha ndugu zanguni. Ikiwa umepitia hii changamoto, nakupa pole. Mungu akutetea, kupigania, akuongoze, akujalie ujasiri uweze kuongea. Kama umependa video yangu ya leo, tafadhali like, subscribe na bonyeza kengele na usipitwe na video zinazokuja. Ni mimi Mama Chakubanga, Happy Housekeeper, sauti ya Shagalas. Tuonane tena wakati ujao. Kwaherini. Name? Amir. Oh, nice name. You want to play here? Okay. Kwani hivi ni vya watoto tu, si hata watu wakubwa? Raha jipe mwenyewe bwana. Sina pesa lakini